Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo, tunakukaribisha katika matangazo yetu ya Jumapili hii ya Disemba 8 mwaka wa 2024 mnamo saa za jioni. Mimi ninayewakaribisha, jina langu Msekedide, na hii mnayoifuata ni Kuna Nini News. Tunakukaribisha ili uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, na wewe ambao bado ulikuwa hauja subscribe na kuomba usikose kusubscribe, yaani kujabone, usikose kulike, yaani kuipenda, usikose kucomment, kuacha neno kuhusu matangazo yetu, bila ya kusahau kushare kwa wengine, yaani kupartaje kwa ndugu jamaa na marafiki. Nini tumekuandalia leo? Hali ya ukosefu wa usalama inaendelea kujiri mashariki mwa nchi, hususani ndani ya jiji na wilaya ya Beni, imepelekea kamanda mkuu wa operesheni Sokola ya kwanza, yaani safisha ya kwanza katika maeneo ya kaskazini kuu, Jenerali Bruno Mandevu kuweza kufanya kikao na wakilishi wa asasi za kiraia katika maeneo ya jiji na wilaya ya Beni, jiji la Butembo na wilaya ya Lubero kwa ajili ya kutathmini hali iliyoko ya ukosefu wa usalama siku za hivi karibuni kutokana na hali ya wapiganaji wa Allied Democratic Forces wanavyoendelea na operesheni zao za kukosesha usalama wa raia, huku kukishuhudiwa mauaji, uporaji na uharibifu wa mali za umma. Akiwa na huzuni wa hali inayoendelea hivi sasa ya wakaaji kukosa usalama, wakiwa na wasiwasi, haswa wale wanaoishi kando kando ya jiji la Butembo kama vile la Beni, ikifahamika wilayani Lubero na wilayani Beni, wengi ulala tumbu joto, wasifahamu nini kitakachowafikia majira ya usiku, majira ambao mara kwa mara ndiko hutokea visa vya mauaji vinavyoendeshwa na watu hao wanaotajwa kuwa Allied Democratic Forces ADF, ambao ni wapiganaji wenye asili ya Uganda, licha ya kwamba kwa leo ni mtandao mrefu ambao unawakusanya watu wa sehemu mbalimbali au mataifa mbalimbali, haswa nchi zinazozunguka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikifahamika haswa nchi ya Uganda yenyewe, nchi ya Rwanda, Burundi, Kenya, Tanzania na nchi zingine. Kikao hicho kilichowakusanya kamanda mkuu wa operesheni za kijeshi pamoja na wakilishi wa asasi za kiraia ilikuwa ni kutizama jinsi gani wote kwa pamoja wanaweza kutafakari na kutafuta mbinu ambazo zinarahisisha na kuhusisha makundi yote, iwe wakaaji, raia kama vile jeshi, ili wote kwa pamoja waweze kupiganisha hali hii ambayo kwa kweli imeleta wasiwasi miongoni mwa wakaaji, haswa inapofahamika bayana kwamba ifikapo kila mwisho wa mwaka ni hali za ugaidi unaofanyika hapa na pale, na wale ambao wanahusika kuzorotesha usalama hawalali usingizi, bali ulala zamu kuhakikisha kwamba raia wasipate hewa ya kupumua. Wasikilizaji pia watazamaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, hiyo ndiyo lengo iliyopelekea mkuu wa huyo wa jeshi anayeongoza operesheni Sokola katika maeneo haya ya kaskazini kuu kuamua kukutana na viongozi hao, haswa wakahaji wakiwa wenye kulalama na kufikiria labda jeshi limelala usingizi, licha ya malalamiko pamoja na ripoti mbalimbali zinazotolewa na hasasi za kiraia kuhusu watu wasiojulikana au kuonekana kwa makundi ya watu wanaoshakiwa na kuendelea kuzunguka maeneo mengi ya kando kando mwa jiji na wilaya ya Beni, kama vile huku Lubero, nafasi ambako vile vile wapiganaji hao wa ADF wanaendesha visa vyao vya ugaidi. Basi tuyache majira muda ili kufahamu baada ya kikao hicho yale ambayo waliweza afikiana huenda yatajulikana kupitia hali ya uchapaji kazi wa jeshi wa kuendelea kulinda raia na mali zake.
Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina za ziada. Tumekamilisha matangazo yetu ya jioni mwa Jumapili hii ya tarehe Disemba 8 mwaka huu 2024. Niliyewatangazia ni mimi Mseke Didi, na hii ni Kuna Nini News. Na kuomba wewe ambao bado ulikuwa hujasubscribe basi fanya hivyo. Wewe ambao ulikuwa bado huja like wala kucomment fanya hivyo. Usisahau vile vile kushare kwa wengine ili kesho tuje kwa kishindo. Nasema asante kwa kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hadi hapo tutakapokutana tena kwa mara nyingine hewani, nasema kila laheri kwenu nyote.